Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.
Okay, leo tupo na kijana hapa ambaye tunamwona mbele, kaka mkubwa hapa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yamemtokea mpaka anaamua kukaa hapa mbele na kueleza kile kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yake. Huenda ikawa ni ajabu kidogo, lakini ni kitu ambacho kinafundisha, kinawapa hamasa vijana njia gani sahihi ya kutafuta maisha, sio kukurupuka tu kwenye ulimwengu huu wa sasa hivi. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa FoxeTvExtra.
Ya, da, salama, salama sana.
Kaka, habari? Kwema kabisa.
Kwema kabisa, mimi nipo poa, sijui wewe.
Safi. Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, mpaka leo uko na sisi hapa.
Mimi naitwa Innocent, ni mkazi kutoka Kitunda. Na mimi leo nimeona nije hapa kutokana na changamoto zangu nazopitia katika maisha. Nimeona nijiunge na Fox ili tupige story kidogo.
Sawa sawa. Na vijana pia.
Na vijana pia.
Okay. Sawa. Tutakusikiliza na wenye maoni watatoa maoni na wenye ushauri watatoa ushauri kwa kile kitu ambacho kimetokea kwa upande wako.
Ndio.
Sawa kaka mkubwa.
Sawa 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 kabisa.
Sasa tuanzie hapa, ilikuwaje hiyo movement yako?
Hii movement yangu bwana, hii ilitokea tatizo kwa kijana mwenzangu. Hii movement bwana, nilimpata rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunashirikiana naye katika mambo mengi tukiwa hapa Dar es Salaam. Lakini huyu bwana kijana mwenzangu yeye alisafiri, alienda huko nchi za watu Dubai wanaita. Sasa mimi nilikuwa na harakati zangu za pikipiki bodaboda. Baada ya kufanya kazi zangu za bodaboda, baada ya muda fulani kijana mwenzangu ule ambaye rafiki yangu akanipigia simu kunisalimia. Akanielekeza kuhusu maisha ya kule. Sasa na mimi nikawa na tamaa ya kwenda kule, kwenda kuona maisha ya kule, kwa sababu alishaniambia yeye kidogo maisha yake yamebadilika.
Na yeye ulikuwa unafanya naye kazi ya bodaboda?
Na yeye nilikuwa naye nafanya naye kazi ya bodaboda. Otherwise yani tumetoka toka shule tulikuwa tunasoma wote.
Okay.
Lakini mwenzangu akanipigia simu, bwana, huku mimi maisha freshi.
Mlikuwa mnasoma Dar es Salaam hapa hapa?
Tulikuwa tunasoma hapa hapa Dar es Salaam. Akaniambia huku bwana, mimi maisha yangu freshi. Sasa na mimi nikapata tamaa ya kutoka ili niende nikaangalie maisha, kwa sababu nilikuwa na mimi ni mtafutaji, natafuta maisha. Sasa nikampigia simu nataka nifanye mpango niende, yeye mwenzangu akawa kama ananirusha rusha. Sasa sijawa naelewa kule ni maisha gani ambayo mwenzangu anayafanya, kwa sababu ananiambia maisha mazuri afu yeye hataki mimi niende. Kwa hiyo nikawa najisikia vibaya kwa sababu rafiki yangu kwa anafanikiwa afu mimi nipo huku nahangaika.
Alikuwa anakuonyesha baadhi ya bata zake au picha zake za kitu ambacho unaona kabisa yeye kweli anafanikiwa, au alikuwa anakuambia tu mlikuwa mnaongea kwa simu?
Yes, of course. Yeye alikuwa ananionyesha bata ni bata, alikuwa ananionyesha sehemu anapofanyia kazi. Ni sehemu ambazo zile za ma swimming pool ya Waarabu alikuwa anafanya kazi mule. Na bata alikuwa ananionyesha. Sasa kama mtafutaji au kama kijana, yani nilikuwa naingia tamaa na mimi ya kutoka kwenda. Lakini mwenzangu akawa hana nia na mimi naona ya kwenda kule, kama nilikuwa naona kama ananibania kutoka ni kwenda kule alipo yeye.
Roho mbaya.
Roho mbaya. Sasa basi mimi nikakaa na changamoto zangu huku nafanya kazi zangu huku na huku za bodaboda. Shangaa akanipigia simu, bwana mimi nakuja huko.
Lakini kabla ya hapo vitu vyote, katika hizo vitu ambavyo ulikuwa unamuona kama na roho mbaya, ulikuwa labda alikuwa labda anakupush kwa namna moja au nyingine, au alikuwa hakupush, yeye ni kukuonyesha tu bata zake?
Da, ukweli jamaa alikuwa ananisapoti kimtindo fulani, alikuwa ananisapoti sana, ni kwa sababu hata one time nikipungukiwa masuala ya kodi alikuwa ananipushi. Bwana rafiki yangu bwana, na wewe bwana, hiyo Utafanya mahitaji yako madogo madogo bwana. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru kwa kipande fulani. Sema na mimi nilikuwa natamani yani niwe kama yeye.
So anakupa tu hela.
Ili so ananipa tu hela, na ndio maana nilikuwa nataka niende.
Mm.
Sasa naona kipande kile kikawa kigumu.
Mm.
Unaona bwana. Lakini baada ya muda jamaa kanipigia simu, bwana mimi nataka nije, lakini nikija huko Dar es Salaam basi nataka nifikie kwako.
Mm.
Basi mimi nikamwambia haina shida, sababu rafiki yangu tumetoka mbali, naona ni support. Mi naomba uje kwa sababu ukija mimi mwenyewe nitapata mazungumzo na wewe mazuri na nitajua tunafanya vipi ili tutoke katika sehemu hii nilokuwepo mimi.
Mm. Mm. Ukajua sasa hivi ndo nafasi sasa.
Nikajua hii ndo nafasi ya kutoka sasa, kutoka nilipo mimi nifike hapo alipofika yeye hatua hiyo.
Mm.
Sana shangaa anakuja yule kijana mwenzangu, nikaanza kuishi naye pale geto kwangu, ni nyumbani, chumbani kwangu, chumba nilichopanga.
Mm.
Nimepanga chumba kimoja. Lakini chumba nilichopanga mwenyewe nilikuwa nishaikaeka mazingira kidogo fresh nini, yani sehemu ya kujistiri kitanda.
Mm.
Basi kaja pale, alikaa kama wiki hivi, wiki kama na siku chache.
Mm.
Lakini baada ya kukaa hizo wiki na siku chache, kuna vitu ambavyo nilikuwa naona kwa mshikaji wangu kama ni tofauti, alafu na mimi nikawa nashindwa hadi kupata ile hamu ya kutoka ni kwenda hiyo safari.
Mm.
Yani vitu vya tofauti tofauti, yani kwa sababu ameniambia anafanya kazi, alafu jinsi nilivyomuona huko alipo, alivyokuwepo huku Dar es Salaam na alivyoenda kule ni vitu ambavyo yani amebadilika, ni kama kijana.
Mm. Mm.
Yani amerudi na tabia nyingine za ajabu ajabu, za kike kike. Yani ukimsikia tu hata sauti yenyewe yani ishakuwa inabadilika.
Mm.
Yani mtu ambaye hata akitoka anaenda kuoga, akirudi anakaa vibaya vibaya, yani anavaa nguo, akivaa kitaulo anavua, anavaa kitaulo, yani anageuka anakuoneshea makalio nini.
Mm.
Sasa mimi nikajaribu kumfikiria, nikawa nashindwa kumpatia jibu.
Mm.
Sema baada ya muda fulani, kwa sababu kitu
Yaani alikuwa anavua na kuonyesha makalio, si muko wawili ndani na wote wanaume, akawa labda haoni tatizo. Kitu gani ambacho wewe kilikuwa kinakuonyesha kabisa hiki ni tatizo?
yani tatizo kubwa ambalo mimi nilikuwa naanza kumuhisi jamaa vibaya kutokana na kazi yake huko alipoenda kufanya.
Mm.
Yani nilikuwa naanza kumuona pale tunapokuwa tunalala.
Mm.
Yani tukilala usiku anakuwa msumbufu, yani analala mara ananichezea mimi sehemu zangu za uume.
Mm. Mm.
Yani nakuta nikishtuka nakuta vipi jamaa, afu yeye ananiuliza wewe hujui? Sasa sijui vipi, mimi namwambia bwana habari hizo mimi sitaki bwana.
Mm.
Yeye mwenzangu anang'ang'ania nini.
Mm.
Sasa nikamkemea kemea akawa ananiogopa ogopa nini baada ya siku kadhaa. Lakini kadri siku zinavyoenda jamaa anaona simuelewi. Yaani akienda kuoga akirudi anakaa uchi nini, anaonesha makalio, mara akavua kabisa, analala kitandani, yani analala, yani haogopi, analalia tumbo, yani anafunika kwenye sehemu zetu za asili za uume, anaacha makalio juu.
Mm. Mm.
Nikilala mimi mara anishika nini. Siku hiyo bwana mimi nikambadilikia, nikamwambia bwana tabia hiyo mimi siipendi.
Mm.
Kama tabia hizo upoenda huko ndo umejifunza, basi sio nzuri.
Mm.
Mimi nikajua maisha yamebadilika bwana, maisha mazuri rafiki yangu, kumbe umeenda kufanya tabia hizo bwana.
Mm.
Baada hapo mimi nikaanza kugombana naye kijana mwenzangu.
Mm.
Sasa nilipoanza kugombana naye ikawa vita, kwa sababu kaona mimi tena lile kusudio alokusudia yeye mimi siitaki.
Mm.
Alafu yeye sasa akaona huyu jamaa akashajua siri zangu.
Mm. Kwa nini labda alikuwa anaonyesha ushawishi wa wewe kukuhitaji na wakati labda alishaondoka kwenye maisha yako ya urafiki, ya kukaa pamoja? Kwa nini unahisi alikuhitaji zaidi kwenye swala la kukutumia kwa engo hiyo?
Mimi bwana huyu jamaa wangu mimi niliona kabisa kusudio la kunionesha mimi, yani kwanza, yani kwa nahisi kutokana na mazingira yake na zile habari zake ambazo amerudi nazo tofauti na jinsi alivyokuwa kipindi cha nyuma nilivyokuwa nimemzoea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kusudio lake kabisa nilikuwa naliona, kwa sababu ilifika kipindi alishindwa kuvumilia, ikabidi aongee kabisa.
Mm. Mm.
Umeona?
Yani akanielezea jinsi ilivyo, yani anavyotaka yeye.
Mm. Alikuelezeaje?
Yani alinielezea kuwa bwana mimi nahitaji. Nikamwambia unahitaji nini? Ananiambia kwani wewe hujui?
Mm.
Hujui huku kashika sehemu ya uume wangu. Basi mimi nikaona huyu kitu ambacho anachohitaji mimi siwezi kukifanya kwa sababu sijazoea vitu hivyo.
Mm.
Basi nilipokuwa namgomea gomea jamaa bwana akaamua kukasirika, akaona mimi labda nishagundua siri zake, na akaja akaamua kuniletea shida sasa.
Mm.
Na shida aliamua kuniletea ambazo yeye mwenyewe alinitafutia watu, na yeye mwenyewe kaja bwana akaniumiza kidole changu hichi. Yani hapa kwa sababu ya mimi mwenyewe jinsi nilivyo, yani ushababi wangu yani ndio umenisaidia hivi, lakini alitaka aniumize zaidi ya hapa yani.
Mm.
Unaona kidole bwana hichi. Yani nimeumia aisee, lakini yote kwa sababu mimi nimemkatalia lile jambo ambalo alikuwa analitaka yeye.
Mm. Ni na sehemu ambazo umeumia ni kwenye kidole tu au kuna sehemu nyingine?
Sehemu nilizoumia kutokana mimi mwenyewe nilikuwa kidogo na power ya kupambana nao.
Mm.
Yani ni sehemu hii tu ya kidole ndo niliumia sana.
Mm.
Sehemu nyingine hizi nilikuwa tu ni maumivu tu ya kawaida, lakini kidole hichi ndo niliumia sana.
Mm.
Na hii kutokana na yeye mwenyewe jamaa alikuwa ameona sasa mshikaji kashajua siri zangu, alafu kakataa.
Unahisi alikusudia nini? Kukumaliza kabisa au kukuumiza tu?
Yani mimi huyu kusudio lake nilikuwa najua kabisa, yani nahisi alikuwa anataka kuniumiza kabisa kwa sababu tayari nishajua siri zake.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na yeye mwenyewe tayari ile kupambana pambana na mimi kanikuta mwenyewe kidogo na ubavu ubavu, ndo kashindwa kaniumiza hichi kidole tu. Yani kaweza kuniumiza hichi kidole kutokana na kushindana shindana naye.
Mm. Walikuja wanaume kama ngapi?
Jamaa alikuja, alikuwepo kama watatu hivi.
Mm.
Jamaa walikuwa kama watatu hivi na yeye mwenyewe akiwepo wanne.
Wao walikuwa wanajua sababu ya wewe kuja kuitwa kuja kukupiga labda humo ndani?
Ukweli jamaa wale walokuja walikuwa wajui.
Mm.
Sidhani kama walikuwa wanajua, lakini kuwa aliwapa taarifa na yule jamaa rafiki yangu yule alikuwa na vihela hela kidogo.
Mm.
Kwa hiyo na imani atakuwa labda aliwapa hela ili waje kunipiga mimi ili waniumize au wazawaiza wanitoe kabisa hapa duniani.
Mm.
Lakini naona jambo lao halijafanikiwa kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Baada ya hapo ulifanikiwa kwenda kuripoti labda kituoni?
Mimi hawa mabwana baada ya hapa, kwa sababu na mimi sasa nilivyoona harakati zangu nimeumia, afu katika kuumia na mimi nikaona da, nifanye nini? Nikaona hapa haina jinsi, kwa sababu ni mshikaji wangu, na hata ukiangalia familia yake ipo karibu sana na familia yangu.
Mm.
Mimi nikaona no, siwezi kumfanyia kitu kibaya, kwa sababu nikienda kumripoti huyu itakuwa ni shida nyingine.
Mm.
Mimi nikachukulia tu maamuzi ya kiume, nikaendelea na shughuli yangu, yani kujihudumia mwenyewe, nikajihudumia nini na nini, ndo hapa naendelea kujiuguza, lakini bado sijamripoti.
Mm. Mm.
Mimi nimeona tu nimpotezee kutokana na mimi bwana, mambo ya vituoni vituoni na kuwa naona napoteza sana muda.
Okay.
Sasa kuna mambo mengi sana ya kuyafanya muda mwingine.
Mm. Mm. Kitu gani kikubwa ambacho amewahi kukufanyia unahisi mpaka kinamuumiza kiasi kikubwa mpaka ameamua kufanya hicho kitendo?
Mimi na imani kubwa zaidi ni lile jambo ambalo la kunisaidia kunirushia rushia vihela vile ambavyo alikuwa ananirushia.
Mm.
Ni kweli alikuwa ananirushia hela jamaa, alikuwa ananirushia hela. Bwana naye kusaidie kukizi mahitaji yako.
Hela kubwa sana ambayo amekutumia ni kama shilingi ngapi?
Au bwana alishakuja alinirushia hela kununua bajaji karibia milioni 16, ambayo bajaji nilikuwa nayo pale, na nilikuwa nimempata kijana akawa ananisaidia kipindi hichi cha maumivu hii bado ninayo.
Mm. Mm.
Jamaa anaendesha ile bajaji. Sasa naona ile ndio ilomuuma zaidi, kwa sababu nimempa mtu aendeshe afanye kazi, na mimi ndio yeye hela ndio inanisaidia mimi kuniuguza hichi kidonda, kwa sababu lakini hiyo ndo sababu ambayo inamuuma sana, kuwa kanisaidia kanipa kama msingi, afu inakuwaje huyu mwenzangu anakataa kunipa mimi ninachokihitaji.
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi jambo lile sijazoea. Kwa hiyo mimi nimeona bora
Sio kuzoea tu, ni kwamba ni hailistahili.
hailistahili.
Mm.
Sasa yeye anataka mimi nifanye vitu ambavyo yeye anahitaji au anapenda yeye, ni pendekezo lake.
Lakini sasa mimi nipo tofauti na ile kitu ambacho mimi sijawahi kukifanya, na hata kwenye vitabu wenyewe vinagoma. Umeona bwana. Lakini kubwa inachomuuma na imani ndio hiyo hela alonitumia.
Hiyo. Milioni. Kitu gani kingine ambacho ulikuwa unahisi kabisa huyu jamaa wako amebadilika?
Mimi bwana, kitu ambacho kingine nilichokuwa na muhisi huyu jamaa akabadilika. Maana hata nikilala usiku nashangaa ananisifia. Sasa kawaida ananisifia bwana, una mashine kubwa nini. Sasa asubuhi si tukiamka wanaume unakuta lazima uume wetu usimame. Kawaida sana. Sasa jamaa anaamka nashangaa ananisifia. Huu vipi huyu jamaa wangu? Najiuliza na nakosa majibu. Lakini baada hapo siku nalala, nataka asubuhi, nataka kama naota hivi, nataka kushtuka. Vipi nasikia kitu kama ubaridi ubaridi kwenye sehemu ya mashine yangu. Sasa vipi? Kumbe jamaa alikuwa tayari alikuwa anainyonya. Sasa kuamka hivi nashtuka na mpushi hivi, bwana vipi bwana? Ndo hapo sasa nikagundua kumbe huyo jamaa bwana matatizo, ana mambo ya ajabu ajabu sana. Naona hicho ndo alichokasirika zaidi. Yaani hicho naona ndo alichokasirika zaidi sana.
Ukaendelea kuwepo hapo au ikaendelea situation gani baada ya kumtupa?
Baada hapo kumtupa sasa, nivyoona huyu anataka mambo yake mengine mengine huyu. Mimi nilivyotoka pale sasa nikampush hivi, afu mimi nikatoka pembeni. Namwambia vipi ndugu yangu bwana? Ananiambia kwani wewe hujui? Sasa nikashindwa hata kumuelewa lengo na nia yake, lakini lengo kubwa yeye alikuwa anataka nimuingilie kinyume na maumbile. Sasa mimi sijazoea tabia hizo. Basi nikaona bora niachane naye, lakini kumbe ndio ilikuwa tabia yake, kwa sababu alishaniambia kabisa. Yaani mimi nahitaji. Sasa kama mtu anahitaji na kati wewe ni mwanaume mwenzangu unahitaji, mimi nifanye nini sasa? Sinatakiwa nikupe kinyume cha maumbile. Ina maana sasa mimi nikaona sio kweli. Mimi nikaachana naye.
Sasa 17 kumpa kijana mwenzio sio jambo dogo.
Karibia milioni 10, sio jambo dogo. Nimenunua bajaji. Sema uzuri kama saizi hivi naumwa, inanisaidia, nimempa dogo, ananifanyia fanyia kazi kule, ananiletea na mimi ndio inanisaidia saidia kunitibia tibia matibabu matibabu.
Okay. Sawa. Sasa Bwana Innocent, tunataka tufahamu baada ya hapo huyo kijana mwenzio alibaki Tanzania au sasa hivi ameshaondoka amerudi tena huko?
Yeah. Yeah, da huyu kijana mwenzangu huyu bwana, baada ya hapa mimi tukuachana. Yaani mimi naona ule atakuwa karudi kule Dubai anapoendaga, kwa sababu kule ndo shughuli zake, na yeye huku kukaa, kwa sababu kashaona kashafanya tukio kama hili, na imani hawezi kuwepo hapa. Lakini toka aondoke, kusema ukweli, kwa sababu tuliachana katika mtafaruku huo, hatujawahi tena kuwasiliana tena kwenye simu wala mawasiliano ya aina yoyote.
Unatamani tena kumsumbua au kumsumbua mtu mwingine licha ya yeye kwamba uende labda Dubai au Oman, uende labda Marekani?
Da, aisee, yani mimi kwanza naomba Mwenyezi Mungu anisaidie sana. Yani katika harakati zangu naomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kupambana mwenyewe kwa nguvu zangu, na kama itatokea Mungu kanipitishia mtu wa kunisaidia kunisapoti katika maisha, basi atakuja tu mwenyewe kumleta Mungu, basi nitampokea. Lakini kwa sasa hivi sihitaji kijana mwenzangu ambaye atanishawishi niende labda Dubai au labda atanishawishi mimi niende Marekani, yani pasipo mimi kujua au kufahamu naenda kufanya harakati gani. Lakini itatokea nafasi ya kutoka kwenda sehemu kama Marekani, wapi Dubai, endapo nitatoka hapa nchini kwangu Tanzania, nitatoka na msingi au nitatoka na talenti au nitatoka na kitu ambacho kitanifanya mimi kwenda kule kwenda kukifanya cha uhalali, ili nipate maisha yangu au ili niweze kuendelea kupambana kupitia kitu changu kilichonipeleka kule.
Okay. Sawa. Unamwambia nini sasa huyo kijana ambaye amekufanyia hivi sasa hivi, na wewe unasema umemsamehe, hujataka kwenda kuripoti huko, lakini umeamua tu kutoa elimu kwa wale vijana ambao wanatamani hayo maisha ya haraka haraka?
Mimi bwana, kwa kijana mwenzangu ule naweza nikamuelekeza au nikamwambia tu huko alipo, yani kama kaamua maisha yake haya Ni sawa yeye, kwa sababu huwezi kumuongelea mtu kwenye nafsi yake na moyo wake, na tayari kashaingia na tamaa ya mafanikio ya haraka. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikamwambia tu bwana, hii kazi anayoifanya ni sio sahihi. Yani kama kungekuwa na uwezekano angerudi tu Tanzania huku, angefanya kupita hospitali nini, mradi atibiwe vizuri kama alikuwa na shida, ili aweze kuangalia na mipango mingine ya kazi nyingine au harakati nyingine, au kama kashapata hela basi zile hela zake aweze kuendeleza misingi mingine ya biashara nini. Atulie, achane na mambo hayo, kwa sababu hayo mambo sio sahihi, hata kwa Mwenyezi Mungu anakataza hizo.
Unawaambia nini sasa vijana ambao wanatamani kwenda huko lakini hawajui kuna kazi gani ambayo wanaitiwa, lakini mwisho wa siku wanakutana na vitendo ambavyo tofauti?
Mimi bwana nawaambia vijana wenzangu wasipende sana vitu ambavyo vya kwanza, wasipende mafanikio ya haraka, au wasipende ukiambiwa unataka kuna safari unataka usafiri, sijui uende nchi ya mtu, nchi ambayo wewe hujawahi kufika, sehemu ambayo wewe hujafika, ambayo sio nchi yako. Yani wasipende kwenda, kwa sababu unapoenda upajui kuna changamoto gani, na kati hapa ulipo unajua changamoto zake. Kwa hiyo mimi napenda kuambia vijana wenzangu waachane na habari za kusema eti South Africa, sijui Dubai, sijui wapi. Yani kama unaenda basi haina jinsi, kama kwenda unaweza ukaenda, lakini kwa mpango maalumu. So mtu anakuita tu uende, yani tupunguze tu tamaa, tuweze kupambana. Na inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana.
Sawa sawa.
Kati ya mikono yetu, nguvu zetu, Mwenyezi Mungu ametupa miguu na akili, basi tunaweza kufanya mambo na akaenda vile vizuri tu.
Sawa sawa. Sawa, kuna kitu labda ambacho tumekisahau kukuuliza na ulitamani kukiongea?
Mimi bwana, kwa kitu ambacho ninatamani kukiongea, yani kiupande wangu mimi ni mtafutaji, ni mpambanaji. Lakini katika maisha ambayo nayapitia, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini siku zote kama napata riziki, napata riziki na sehemu ya kujistiri napata. Basi mimi napenda kuongea, yani wote kwa ujumla, vijana wenzangu, tusimame, tuwe msimamo, yani tuwe na mwelekeo, kwa sababu ukishaumbwa kijana katika familia yako au mtoto wa kiume, yani ina maana wewe ni jasiri, alafu wewe ni tegemezi. Kwa napenda sana kuambia vijana wenzangu, yani tusimame, tuwe na misimamo, tujione kama sisi sasa wanaume, ili tuweze kufanikiwa au tuweze kusaidia familia zetu na tuweze kusaidia hata nchi yetu, taifa letu.
Okay.
Hilo mimi ndo langu la nilokuwa nalo la moyoni.
Sawa sawa. Huyo ndo kijana mwenzetu Innocent kama jina lake lilivyo. Kijana ambaye hana hatia, lakini kanyooka kabisa, katuelekeza mambo mengi sana ambayo yametokea kwenye maisha yake mpaka unaona maumivu ambayo amepitia, na ametoa darasa kubwa vijana ambao wanaingia kwenye tamaa za ulimwengu huu. Tulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayoweka hapa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.